Msiba unapotupata namna hii inakuwa ni ngumu sana kupata maneno ya kuzungumza, lakini tunashukuru kwamba Mungu alimpa maisha mama yetu. Tumewaona hapa watoto wake, wengine tunafanya nao kazi. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu, pamoja na kwamba mama yetu tungependa kuendelea naye, lakini tunaamini kwamba yeye ameimaliza kazi yake. Swali linabaki kwetu sisi ambao leo hii Mwenyezi Mungu ametupa fursa ya kuja kumsindikiza mama yetu, maana hatufahamu kati yetu ni nani anafuata katika safari hii. Ni vizuri kujitayarisha kila wakati. Lakini mimi maneno mengi atazungumza mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, ila kwa sasa niseme neno moja. Mimi kama sehemu ya viongozi wa nchi hii tunawashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi kuja kushirikiana pamoja na familia hii kwenye jambo hili zito ambalo limewapata. Tukijitokeza wengi kama hivi, sisi wanafamilia ya Mbeya inatupa picha viongozi kuona kwamba kwenye jamii yetu tunaishi kwa upendo, tunaishi kwa amani, na kwamba tunaweza kufarijiana yakitokea mambo kama haya. Lakini pia tunaweza kufanya kazi pamoja pale kwenye furaha pia. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi kwenye jambo hili ambalo imeipata familia hii. Na niwaombe tuendelee kushirikiana yanapotukuta magumu, lakini hata kwenye furaha. Hapa tumewaona umoja wa washereheshaji. Sasa wao kwao zote huwa ni sherehe, hata kama tunalia pia ni sherehe, lakini wao wanafanya yote mawili. Ndio maana rais wao kasimama hapa, maana wengine tunaweza tusije kupata fursa hata ya kuwa rais wa kikundi kako. Naona yeye angalau amepata fursa ya kuitwa rais. Lakini pia niwashukuru sana kwa sababu wanatusaidia kwenye jamii zetu. Wakati mwingine mkiwa wafiwa mnakuwa hamwezi kuzungumza, lakini wao wanakuwa ni kisemeo chetu. Kwa hiyo tunawashukuru washereheshaji, mnafanya kazi nzuri, lakini tunawashukuru pia kwa kujitokeza kwa wingi. Niwaombe ndugu zangu, tuendelee kushirikiana pamoja. Mbele yetu tunao uchaguzi, hapa ni msibani, lakini ni vizuri kukumbushana kwa sababu mazingira mengine hatukutani watu wengi namna hii. Niwasihi sana ndugu zangu, tuchague viongozi wanaotufaa katika maeneo yetu. Tumemsikia hapa mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa, naamini kwamba tulimchagua tukiona kwamba anafaa, na huu uchaguzi ulio mbele yetu, basi tuchague viongozi watakaotuweka pamoja, watakaotufanya tutoke ngazi moja kwenda ngazi nyingine, na si viongozi wanaotugawa, si viongozi wanaotuweka kwenye makundi. Ndugu zangu, leo ni siku ya msiba. Niwashukuru pia viongozi wetu wa dini waliojitokeza hapa. Tunawashukuru sana kwa kuja. Mmeacha mambo yenu mengi, lakini mmekuja kushirikiana pamoja na familia hii. Mimi binafsi huwa tunafanya kazi kwa karibu sana na familia hii kupitia watoto wa nyumba hii ambao tuko nao kwenye Chama cha Mapinduzi.